Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Kivumbi mwaka 2017 ambapo tunazidi kukuarifu kuhusiana na yanayoendelea hapa nchini, ikiwa ni takriban wiki moja baada ya Wakenya kushiriki uchaguzi mkuu na siku nne baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa mshindi. Mengi yameshuhudiwa. Ni siku ambayo kinara wa NASA Raila Odinga alitarajiwa kuhutubia taifa kuhusu mwelekeo watakaochukua kama muungano baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu. Hata hivyo, baada ya subra ya siku nzima, ripoti ni kwamba mkutano huo hautafanyika hadi hapo kesho. Kwa sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Khaemba, hii ngoja ngoja imesababishwa na nini?
Mashirima, tunafahamishwa kwamba ni masuala mengi ambayo yanaendelea kuchipuka, pengine ndio huenda yamesababisha hii ngoja ngoja. Kumbuka kwamba siku ya Jumapili kinara wa NASA Raila Odinga alikuwa ametangaza bayana kwamba baada ya siku mbili atajitokeza na kulihutubia taifa, kuwahutubia wafuasi wake na kuweza kupeana mwelekeo. Kumbuka kwamba katika matamshi yake alikuwa amedhihirisha wazi kwamba hataruhusu wanajubilee kuponyoka na ushindi anaodai kwamba ni wake. Kwa hivyo wengi walikuwa wametarajia kwamba kuna mengi ambayo atazungumzia, ikikumbuka kwamba katika kikao hicho hicho wakili ama seneta wa Siaya James Orengo alitangaza na kurejelea kauli kwamba kamwe hawatakuwa wanafika mahakamani. Kwa hivyo leo ni siku ambayo wengi walikuwa na matarajio mengi sana kuanzia asubuhi kuweza kujua je, ni yapi ama msimamo ama hatua ya Raila Odinga ya kufuata ni ipi. Lakini hata hivyo tumeweza kufahamishwa kwamba hadi sasa bado hawajaweza kupata mwafaka wa msimamo wa muungano huo. Vile vile kuna wale ambao wanadokeza kwamba mengi ambayo yamejiri huenda yamechangia pengine kucheleweshwa kwa wananasa kutoa msimamo wao. Kumbuka kwamba tumeona aliyekuwa mgombeaji wa urais Dr. Ekuru Aukot kwenye ujumbe wake kwenye mtandao akisema kwamba tofauti na alivyokuwa amesema mambo yalikuwa sawa kabisa, yaonekana kwamba kuna dosari ambayo ilihusiana na uchaguzi wa urais. Kwa hivyo ni kana kwamba alikuwa anajaribu kuchukua msimamo tofauti na ule wa awali. Vile vile tumeweza kuona barua ambayo afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba ameandikia wananasa waliokuwa wameitisha fomu 34A. Kwa hivyo akisema kwamba watapewa kwa muda unaofaa, lakini sio kwa sasa. Na kuna wale ambao wanasema kwamba kuna mashirika ya kijamii ambao yanajaribu kuungana pamoja kwenda mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema kwamba pengine matukio haya huenda yameweza kufanya mwafaka ambao pengine kidogo ulikuwa wafikiwe ukawie kidogo. Lakini hata hivyo tumehakikishiwa kwamba hapo kesho liwe liwalo, hatimaye wataweza kutoa tangazo lao kama wananasa. Kwa hivyo itabidi Wakenya taifa wawe na subira hadi hapo kesho.
Khaemba, je, wamesema hapo kesho watatoa taarifa hii mwendo wa saa ngapi?
Yule ambaye tumewasiliana naye, mmojawapo wa vinara hao, amesema kwamba itakuwa ni majira ya asubuhi, kumaanisha kwamba hadi sasa pengine watakaa usiku kucha kuhakikisha kwamba wameweza kukamilisha na kukubaliana kabisa. Kumbuka kwamba si vigogo hao watano pekee ambao wana Pentagon ambao wanaweka vichwa pamoja. Wako na wale wataalam ambao walikuwa na wataalam wa masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi, kuna wale mawakili, kuna wale viongozi wa vyama wanaoongoza, wanaoshikilia vyama nyadhifa mbalimbali katika vyama tanzu vya NASA. Kwa hivyo ni kikundi kikubwa ambacho pengine ni kutokana na idadi hiyo na maono tofauti ama mielekeo, mitazamo tofauti ambao pengine imechangia, lakini pengine baada ya wataalamu wote hao, viongozi wao wengine kuweka pamoja msimamo wao, pengine itabidi sasa ni wana Pentagon wenyewe ama vinara hao watano wakubaliane pamoja, lakini kwa sasa bado tujaweza kujua taarifa kamili ni ipi. Kumbuka kwamba ujumbe ambao umetumwa kwa vyombo vya habari ni ujumbe mfupi tu sana wa kuweza kutoa msamaha kwa Wakenya, hasa vyombo vya habari ambao vilikuwa vimesubiri sana tangazo hilo, lakini kuhakikisha kwamba hapo kesho basi wataweza kutoa taarifa hiyo, na nimeambiwa kwamba itakuwa majira ya asubuhi kabla ya saa 7. Kwa hivyo tutangoja tu tujue iwapo hilo litatimia au vile vile tutakuwa na hali ya ngoja ngoja ifikapo kesho. Mashirima.
Naam, asante sana Duncan Khaemba hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi akiwa anatueleza kuhusiana na kuahirishwa kwa hotuba ya NASA ambao walikuwa wanatarajiwa kuifanya hii leo kuanzia mwendo wa saa 6 mchana, lakini hawajaweza kufanya hivyo, na sasa hotuba hiyo imeahirishwa hadi hapo kesho, wakitaja kuwa kuna mambo kadha wa kadha lazima waweze kujadiliana kabla ya kutoa hotuba hiyo. Ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia kwa kina tukiwa naye wakili Duncan Okatch baadaye kwenye taarifa hizi. Lakini tuelekee kwingineko ambapo taifa la Marekani limempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa ushindi wake katika uchaguzi mkuu uliofanyika wiki jana. Taarifa kutoka ikulu ya White House imewapongeza Wakenya kwa kushiriki uchaguzi wa amani. Hata hivyo, Marekani imekashifu visa vya ghasia vilivyoshuhudiwa katika maeneo kadhaa humu nchini. Serikali hiyo ya Rais Donald Trump imeelezea hamu yake ya kufanya kazi na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta inayoingia muhula wake wa pili uongozini. Tukisalia na hayo ya uchaguzi, viongozi wa kanisa la Kianglikana nchini wameutaka muungano wa NASA kutumia idara ya mahakama kuwasilisha malalamiko yao kuhusiana na matokeo ya urais ambayo tayari wamedai kwamba yaliibwa. Wakiongozwa na askofu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit, viongozi hao ambao wamelaani mauaji ya kiholela yaliyotokea pindi tu baada ya matokeo ya kura za urais, wameitaka serikali kujitokeza na kuhubiri utangamano wa taifa ili kudumisha amani miongoni mwa Wakenya. Aidha, wameitaka serikali kukagua upya uamuzi wake wa kuyaondoa kwenye sajili mashirika yasiyo ya serikali kama KHRC na AfriCOG, wakisema huu sio wakati wa kuchukua hatua za aina hiyo.
Recognizing the concerns and grievances raised by candidates for various elective posts, the judiciary provide guidance on all matters pertaining to the rule of law. We urge all leaders to refer any of their concerns to the relevant judicial authorities in order to ensure orderly and sober resolution of any disputes pertaining to leadership and governance at both local and national levels. We note with a lot of concern that there has been incidences of violence in different parts of the country since the declaration of results on the 11th of August 2017. The Kenya National Human Rights Commission, a government-mandated body, revealed that by the 13th of August, there had been recorded death, while the Kenya Red Cross Society and the Medicines Sans Frontiers also recorded injuries in Mathare, Kawangware, Kibra, Kisumu, Migori, Siaya, and Homa Bay. As of today, there is tension in the country, and even though citizens are slowly returning to work, normalcy in some of the above-mentioned areas has not yet been fully restored. As a church, we are concerned that the security forces used excessive force, including breaking into people's homes. We are saddened by the recent killings of Moraa Nyarangi, an 8-year-old girl who was playing in the balcony of their house in Mathare. We send our condolences to the families of all those who have lost their loved ones in recent violence.
Shirika la kutetea haki za binadamu KHRC limetaja kwamba mpango wa bodi ya kudhibiti mashirika yasiyo ya serikali ikiongozwa na Fazul Mohamed ni kuliitishia shirika hilo na kulihangaisha kuhusiana na misimamo yake. Viongozi katika shirika hilo wanaamini kuwa huenda hatua ya Fazul Mohamed kutaka kuliondoa shirika la KHRC katika sajili inaendeshwa na hatua ya shirika hilo na mashirika mengine kuungana kwa kutaka kuwasilisha rufaa mahakamani kuhusiana na uchaguzi mkuu wa wiki jana. Aidha, wamemtaka Fazul kutoa ushahidi wake wa madai ya umiliki wa akaunti za benki kinyume na sheria, kutolipa kodi na madai mengine. Vilevile wamekana madai ya wafanyikazi kutoka mataifa ya kigeni.
It was alleged then, as it is now, that the KHRC has operated illegal accounts, failed to abide by its statutory tax obligations, concealed transactions in relation to its board members, and made false declarations to the NGO Coordination Board. In what is a recurring trend, KHRC has been condemned and heard by the NGO Coordination Board in clear violation of the Constitution as well as statutory and procedural provisions on this matter. The KHRC in fact sought legal redress on these matters, specifically in 2015, and obtained a clear judgment of the High Court in Kenya Human Rights Commission versus the NGO Coordination Act. That is a suit that we filed in 2016. In the case, Justice Louis Onguto found that the failure of the NGO Coordination Board to either give notice or a hearing to the Kenya Human Rights Commission before arriving at a decision to cancel its registration was a violation of its constitutional right, and that this failure was compounded when the NGO board failed to furnish written reasons to the KHRC when the organization wrote asking for such reasons. It is therefore a travesty of justice that the NGO Coordination Board, and in particular Mr. Fazul Mohammed, would insist on flagrant abuse of office in total disregard of the KHRC's constitutional right and the authority of the courts. Let it be clear that the KHRC maintains the highest level of financial and operational integrity, as demonstrated by our consistent and full compliance with statutory obligations. We are up to date in our filings with the NGO Coordination Board, as well as other statutory bodies, and have received no queries or citations in respect of our filings. The logical conclusion, therefore, is that this is an act of intimidation and attempt to shrink civic space rather than enforcement of the law. The brazen nature of this attempt also calls to question whether this errant public officer enjoys political support to undertake such an abuse of office. Because of the substance of this latest
Kwingineko, wakazi wa eneo la Kajiado North wameamua kuendelea na shughuli zao za kibiashara wakiomba utulivu wa kudumu nchini. Biashara zimekuwa zikiendelea kama kawaida maeneo ya Rongai, Kiserian na Ngong, huku seneta anayeondoka Peter Mositet akiwataka wakazi kudumisha amani na kuendelea na shughuli zao. Mositet amewataka watu wa eneo hilo kuendelea kushirikiana na viongozi wanaoingia. Wakazi wa eneo hilo pia wameendelea kueleza imani ya amani ya kudumu licha ya misukosuko inayoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo humu nchini.
Imetuharibia kazi. Wale waliyeshinda nawapongeza zaidi, na wale ambaye pia walishindwa, nitawaomba mshikane pia na wale ambaye waliweza kushinda na tuweze kuendelesha Kajiado County yetu mbele. Wanakenya waliweza kuchaguana vizuri, ulikuwa ni uchaguzi wa amani kabisa. Kura imehesabiwa, rais amekuwa declared ambaye ni Uhuru. Na ningetaka tu kusema wananchi wote, hata wale ambaye pia walikuwa wapinzani wake, waweze kushikana na yeye na kumsaidia, kwa maana hata wao wanapata ya kuplay kama opposition kulingana na katiba, na tuendeshe Kenya yetu mbele.
Tuendelee na kazi. Juu serikali hakuna mtu atakuletea chakula hapa kwa nyumba, lazima tuendelee na kazi, lakini kitu ya muhimu ni amani dumu, amani, amani, amani.
Waziri wa ugatuzi na mipango ya serikali Mwangi Kiunjuri amezindua mpango ya kuwaapisha magavana. Waziri huyo amesema kuwa tayari kaunti mbalimbali zimeshajua maeneo ambayo wananuia kuendesha sherehe hizo. Gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora atakuwa wa kwanza kula kiapo siku ya Ijumaa wiki hii, huku mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok ambaye ni gavana wa kaunti ya Turkana akifuata siku ya Jumamosi.
I would also like to specifically congratulate the 47 governor-elect and members of the county assemblies who are waiting to be sworn in. Their success is a sure sign that the electorate has faith in them. In Mombasa, we have the governor-elect, that is Hassan Joho. Proposed date will be August 22nd, 2017 at Mama Ngina Drive. Kwale, Salim Mvurya, 21st of August 2017 at Kwale Baraza Park.
In Kilifi, Amason Kingi, the same date, 21st of August 2017 at Karisa Maitha Gardens. We have Tana River, Godana, the same date, Hola Stadium.
Baadhi ya waliokuwa wagombea wa ubunge katika eneo la Likuyani na kushindwa katika uchaguzi mkuu wiki iliyopita wameungana na kusema wataenda mahakamani kupinga ushindi wa Daktari Enoch Kibunguchy wa chama cha Ford Kenya. Viongozi hao akiwemo Evans Taracha ambaye aligombea kupitia tiketi ya ANC na Deborah Wafula wa ODM wamedai kuwa kura hizo zilikuwa na udanganyifu. Wamesema kwa sasa wanamuunga mkono Taracha.
Wakati tulikuwa tunapata matokeo kutoka kwa agents wetu, Mheshimiwa Taracha wa chama cha ANC alikuwa mbele ya sisi, akifuatiwa na Mheshimiwa Kibunguchy, alafu mimi nilikuwa namfuata pale kwa karibu. Lakini baada ya kumaliza tally, tukaona kwamba Mheshimiwa Taracha alikuwa ameshinda na kura 147 akifuatiwa na mgombea wa kiti cha ubunge kwa chama cha ODM. Lakini baada ya hiyo maneno tumesema kudelay, kungoja na kusukuma hapa na pale, uchaguzi huo matokeo haya yakabadilishwa.
Kiti cha ubunge, kuna mgombea mmoja ametangazwa kuwa mshindi na kura ambayo ilipikwa, matokeo ya kura ambayo ilipikwa haionyeshi yeye ndiye alishinda. Kwa hivyo sababu tuche hapa ni kwamba tunataka kuwasilisha lalama zetu na pia kusema kinaga ubaga kwamba tunachukua hatua ya kisheria kuhakikisha kwamba haki imepatikana.
Maeneo ya Embu, Malindi na Kakamega ni miongoni mwa baadhi ya sehemu ambapo wawaniaji wamedai kupokonywa ama kuwa uchaguzi ulikumbwa na udanganyifu. Sasa wawaniaji hao wakiwemo seneta anayeondoka wa Embu Lenny Kivuti wamefika mahakamani kuzuia kuapishwa kwa wale waliowashinda.
Joto la uchaguzi kwenye ugavana wa Embu limechukua mkondo mpya, seneta anayeondoka Lenny Kivuti wa Maendeleo Chapchap akipinga kuchaguliwa tena kwa gavana Martin Wambora wa Jubilee mahakamani.
That pending the issuance of these documents, that you issue temporary orders restraining the gazettement of the name of Martin Nyaga Wambora as the duly elected governor of Embu County.
Upande wa Kivuti pia unataka mahakama kuishinikiza tume ya IEBC kuwapa fomu 37A na B za maeneo bunge ya Runyenjes na Manyatta kwenye kesi hiyo. Wambora alipata kura 97,760 dhidi ya kura 96,775 za Kivuti, naye Kithinji Kiragu akipata kura 50,000. Kwenye eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, mseto wa waniaji kutoka ANC, ODM na Jubilee wamedai ushindi wa mbunge Enoch Kibunguchy wa Ford Kenya sio halali.
Kuna mgombea mmoja ametangazwa kuwa mshindi na kura ambayo ilipikwa, matokeo ya kura ambayo ilipikwa haionyeshi yeye ndiye alishinda. Kwa hivyo sababu tuche hapa ni kwamba tunataka kuwasilisha lalama zetu na pia kusema kinaga ubaga kwamba tunachukua hatua ya kisheria.
Wagombea hao wanadai kuwa Daktari Evans Daraja wa ANC ndiye aliyekuwa mbele kabla ya naibu kamishna wa kaunti kumpa usaidizi Kibunguchy.
Tuko na ushahidi wa kutosha kupitia kwa maajendi wetu. Those figures ambazo walikuwa wanapatiana si haki. Tuko na ushahidi wa kutosha ya kwamba yule mpinzani wetu hata alionekana akiwa na presiding officer ndani ya gari. Je, alikuwa anafanya nini pale?
Kilio sawa na hicho kilisikika maeneo ya Shela Malindi, wawaniaji uwakilishi wadi wa Jubilee wakidai wale wa ODM waliochezea karata.
Ajenti wetu walitolewa kwenye vituo. Kwanza ile kura ya kusaidiwa sana, ile ambao ni mama ama mzee ambaye ajui kusoma, Ilikuwa ikifika kwa kituo, maagent wanaambiwa hawana ruhusa ya kuinuka kwa ile dawati walikuwa wameketi. Ilikuwa ni presiding officer ndio anasaidia ile kura, na ile kura tujui ilikuwa inasaidiwa namna gani, na agent akija juu anatolewa nje ya kituo.
Wawaniaji hao walionyesha karatasi za kura zenye mihuri ya IEBC zilizopigiwa ODM kama ushahidi wa mambo yalivyokwenda.
Ikiwa haki ni mpaka kotini peke yake, na wale watu wa ODM kule juu wamesema hawataenda kotini, hata sisi huku jamii ya Mijikenda tutatafuta mbinu nyingine ili haki ipatikane.
Tayari ratiba za kuapishwa kwa magavana na waniaji waliochaguliwa zimeanza kusambazwa, lakini walioshindwa nao wameapa kujitetea.
Kwa sababu
Mark Namaswa, KTN News.
sisi tunaelewa mambo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu. Usiondoke.
This is KTN News.